Yes, ni wakati mzuri kweli kweli mwanamichezo mwenzetu, tunakaribishana kwenye Data Sports. Hakika no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John Grita Cisco, utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Kulia kwangu ni yeye Godlisten MURO, chambuzi la kafu, chambuzi la dunia, chambuzi la NBC Premier League, lakini bila kusahau bwana alipita kunako michezo ya CRDB Bank kwenye 1 na 2. Hatari kweli kweli. Leo tumekutana kutamatisha ligi pamoja, na mbio zilikuwa ni kuwania kiatu cha ufungaji bora bwana, maana ligi ilikwisha isha mapema kweli kweli toka Yanga awe bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini michezo ya mwisho ya ligi kuu imekwenda kutupa nani mfungaji bora wa msimu huu mwaka 2023 2024, Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou hatimaye ameibuka kidedea. Lakini kabla sijazungumza naye chochote Godlisten MURO, wacha tu nikwambie kwamba tunapewa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality. Ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae, lakini bila kusahau bwana, aina ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu kweli kweli. Kazi yako ni moja tu wewe, kununua bati alafu usafiri pamoja na misumari vitabaki juu yetu. Waranti yetu pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Kwa nini ulale na mabeseni? Godlisten MURO anaipenda hiyo kweli kweli.
Kwa nini ulale?
Uko na mabeseni wakati sisi tupo
Sasa hapo unaongezea na visado na masufuria.
na masufuria unasubiri nyeshe ukinge.
Hiyo nimeipenda.
Ndio, uko vyema?
Santiago na Helen walale na mabeseni. Alafu mzee anapambana Data Sports.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Unaelewa vizuri eh?
Bwana, niko vyema Cisco. Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda vizuri bwana.
Nikupongeze na wewe kwa sababu kama NBC Premier League inakwenda inafika tamati, hakuna siku ambayo tuliacha kuizungumza matukio yake mechi baada ya mechi, hasa hawa matop mataikuni wa ligi kina Simba, Yanga, Azam na kadhalika.
Ndio. Very sure Molo. Yes. Yeah. Ndio.
Hakuna siku ambapo watu kuwapa maua yao.
Yeah.
Kwa hiyo na wewe unastahiki kuambiwa pole na hongera kwa sababu ulikuwa ni miongoni mwa ambao wanafanya walao basi zile content zinazoambatana ama zinazoshabihiana na ile product inayotoka pale NBC Premier League kuonekana walau ina uhai nje ya viwanja na nje ya televisheni ambayo ina haki hizo za matangazo Azam TV.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na wewe pia unaingia kwenye miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikifanya kazi kuhakikisha NBC inawafikia.
Shukrani sana.
Kuna mtu labda hajatazama Azam TV, kuna mtu labda hajapata nafasi ya kusikiliza radio, lakini mechi fulani ilinipita, nitakwenda Data Sports, nitajua NBC nini kilijiri.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana, sheria zinasemaje timu zikifungana kwa point, wafungaji bora.
Ndio.
Lakini miongoni mwa waongoza jahazi ama tunaweza kusema chief host, yani host mkuu, mkuu wa idara katika vyeo vyako.
Yeah.
Bwana, ujambo?
Sawa, kongole na wewe pia mwanamichezo mwenzetu ambaye ulikuwa unafuatilia NBC Premier League ambayo leo imekwenda kufika tamati, imetandika daluga na kila kitu sasa kiko bayana. Yanga na Azam FC watakwenda ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Simba wao na Coastal Union, kama Mungu atajalia, watakwenda shirikisho. Kwa nini Mungu atajalia? Kwa maana kuna fununu zile za kombe la shirikisho huenda likafutiliwa mbali, lakini hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema, kwa maana hakuna taarifa rasmi ya kombe hilo kuondolewa katika mashindano hayo ya CAF. Godlisten MURO, bana kubwa zaidi bwana ni kutazama vita ya ufungaji bora.
Naam.
Stephane Aziz Ki rasmi sasa ndiyo mfungaji bora ama mpachika wavu bora wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yeah.
Tuanze vita hii ilikuwaje kati yake na Feisal Salum Feitoto? Dakika za mwisho nini kimekwenda kutupa mfungaji bora ambaye anatoka Burkina Faso?
Yes, nafikiri kwa sababu vita ya ubingwa wa ligi tunasema ilishazikwa siku nyingi sana pale Manungu, wakati Young Africans mchezo dhidi ya Mtibwa wakitawazwa kuwa mabingwa wa 23-24.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kulikuwa kuna vita ndogo ndogo zile za kushuka daraja na kadhalika. Lakini hii vita hapa ya mafahali wawili ambao wakati fulani waliwahi kuishi zizi moja, tunaambiwa mafahali wawili hawaishi.
Yeah. Ndio. Hawawezi kuishi kwenye zizi moja.
Methali ya Kiswahili ile imekwenda kupata ushajihisho, imekwenda kupata uthibitisho wa moja kwa moja.
Yeah.
Waliishi kwenye zizi moja la Young Africans, ikampa mwalimu Nasreddine Nabi ugumu wa kuchagua nani atumike pale shimoni nyuma ya mshambuliaji wa kati Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Lakini kilichotokea msimu huu kimetupa moja kwa moja kuamini kumbe kila mmoja alipaswa akalime katika shamba lake, kwa sababu mavuno yao tumeyaona yalivyokuwa makubwa.
Okay. Yeah.
Vipi wazungu wanasema what if Vipi kama wangepaswa kulima kwenye shamba moja?
Yeah. Yes.
Mavuno huenda yangeweza yasifikie haya ama yakawa chini zaidi.
Ni kweli.
So ni vita ambayo imeleta msisimko wa ligi kuu msimu huu kwa sababu moja, wote ni viungo washambuliaji.
Ndio.
Ulitegemea kuona kile kilichotokea kwa kina Fiston Mayele, kina John Bocco, kina George Mpole, miaka hiyo kina Okwi, ungepata washambuliaji bora ama wafungaji bora wa msimu wakiwa wanacheza kwenye eneo la mwisho kabisa ambao ndio eneo mama lalohusika na kufunga mabao, eneo la mshambuliaji wa kati.
Yeah.
Lakini haikuwa hivyo.
Ndio.
Mahitaji ya timu zao yaliwasababisha wao wabebe majukumu. Una miaka Sisco 15, lakini inafikia hatua familia haikuhitaji ufike miaka 18. Ukifika miaka 18 utatuchelewesha. Anza kufanya majukumu ya familia ukiwa na miaka 15.
Ndio.
Ndio unasikia watoto wadogo waliokomaa vichwa waliimba Jagwa Music.
Wengine wanajiita Kambale Kempu, mtoto ndevu mkubwa ndevu.
Ndevu, baba ndevu, mama ndevu, mjomba ndevu.
Ndio.
Ile inaitwa serikali ya Kambale. Kila mtu ana sauti. Ama Jagwa Music, waimbaji wa nyimbo za mnanda.
Ndio.
Walishajisemea wakati huo watoto wadogo waliokomaa.
Waliokomaa vichwa.
Kwa Aziz Ki na Faisal wakageuka kuwa watoto wadogo waliokomaa vichwa.
Waliokomaa vichwa.
Majukumu yao mama ni upishi, ubunifu, utengenezaji wa pasi za mabao kwa mawinga wanaoshambulia ama washambuliaji wa kati.
Ndio.
Lakini huna Fiston Mayele, unaleta Hafiz Wonta Konkoni, anashindwa kuclick kwa haraka.
Ndio.
Una Mzize na Musonda wanashindwa kukufikisha kwenye nchi ya ahadi haraka unavyotamani wewe. Anageuka mtoto mdogo ambaye anapaswa kichwa chake kikomae kwa wakati.
Ndio.
Una Prince Mpumelelo Dube mpaka anaondoka alikuwa na mabao 7.
Ndio.
Mgogoro anaingia na klabu yake kuhusiana na masuala ya kimkataba. Wao wana ufafanuzi mzuri. Sisi Data Sports hatuna lolote la kuzungumza masuala ya kimahakama ya soka.
Ni kweli Muro. Very sure.
Lakini unamhitaji mtoto mdogo kichwa kikomae haraka, si kiumri bali kimajukumu.
Yes. Ndio. Okay.
Inabidi Faisal aanze kubeba majukumu. Mwalimu Dabo anaondoka sasa kwenye kutegemea striker wa mwisho, kwa sababu hata striker ambaye alikuwa ndo msaidizi wa Dube kwa maana Idris Ilunga Mbombo alishaondoka.
Ilunga Mbombo.
Una Alassane Diao Msenegali yule kipande cha mtu, jitu la miraba minne, majeraha yakaanza kuwa miongoni mwa sababu za kukosekana uwanjani, lakini hata performance yake bado isingeweza kuwa ni beta kama ambavyo tulikuwa tunamuona akiwa uwanjani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi mfumo ubadilike. Dabo anakwenda kwenye kutumia force number 9, namba 9 wa uongo uongo ambaye si halisi kwenye eneo hilo. Utamuona Kipre, kuna muda Jibril Sila, kuna muda unamuona Ayubu Lianga, lakini Faisal inabidi afanye kile ambacho Azam FC waliwekeza fedha nyingi kwa ajili yake.
Ndio.
Anawalipa na mabao takribani 19 anahitimisha leo. Lakini vita yao ilikuwa kubwa kwa sababu yeye na Aziz Ki, ambaye Azizi huyu msimu uliopita mpaka anamaliza msimu alikuwa na takribani mabao 9 tu. Nyuma ya Fiston Kalala Mayele alikuwa na mabao 17.
17, yes.
Aziz Ki kabla ya mchezo wa mwisho wa 30 anakwenda kumultiply by 2, anazidisha kwa mbili kwanza idadi ya mabao ya msimu uliopita.
Ndio.
9 mara 2 anafikisha mabao 18 akiwa na assist 8 kwenye michezo 26 ambayo alikuwa amecheza.
18.
Kumbuka michezo ya timu ilikuwa ni 29 kabla ya mchezo wa leo, lakini yeye alicheza michezo 26.
Ndio.
Kuna michezo alikosa kutokana na majukumu ya timu ya taifa kipindi cha AFCON akiwa na Burkina Faso.
Yeah.
Kwa kwenye michezo 26 alikuwa amehusika kwenye bao katika kila mchezo, kwa maana ya mabao 18, assist 8. Ukijumlisha unapata 26. Kwenye michezo 26, manake kila mchezo umehusika kwenye bao moja, aidha kwa kuassist ama kufunga. Anakwenda mwisho wa msimu anafunga bao lingine, mabao tena matatu, kwa maana ya hat-trick yake ya pili kwenye msimu, baada ya ile ambayo aliwafunga Azam pale uwanja wa Mkapa kwenye ushindi wa mabao 3-2 wa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Anakwenda kusimenti hat-trick ya pili.
Ndio.
What a performance! Utazungumza nini zaidi yake? Amepiga brace, amepiga na hat-trick. Kwa faida yako mtazamaji wa Data Sports, unaposema brace, B-R-A-C-E, brace kwa Kiingereza huwa anamaanisha mchezaji anatoka kwenye mchezo akiwa amefunga mabao mawili, lakini hat-trick ni mchezaji anatoka kwenye mchezo akiwa amefunga mabao matatu.
Yeah.
Brace hauondoki na mpira, lakini hat-trick unaondoka na mpira.
Ndio.
Kwa hiyo kama ana watoto watoto wanachezea mpira pale nyumbani, tayari amepeleka mipira miwili bila kulipia fedha.
Yeah.
Alicholipia ni energy yake na utimamu wake uwanjani kufunga mabao. Huku Faisal Salum ana mpira mmoja aliopeleka nyumbani, aliopata dhidi ya Tabora United mwanzoni kabisa mwa msimu, ikiitwa Kitayosce.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hii vita inakwenda Unamtazama Aziz Ki, fedha ambayo iliwekezwa kwake kutoka ASEC Mimosas. Msimu wa kwanza anaonekana mbona wa kawaida. Nilikuwa na wakati mwingine sipendi kutumia kauli ya kubishana. Nilikuwa naingia kwenye midahalo na mijadala yenye hoja.
Yeah.
Kwa nini Azizi msimu uliopita watu walimchukulia poa?
Yeah.
Niliwaambia kivuli cha Mayele kuna wakati kilikuwa kinammeza, kama ambavyo Cristiano Ronaldo pale Real Madrid, yeye na Gareth Bale, kuna wakati kivuli kilikuwa kinammeza Karim Benzema.
Kinamtesa Stefan Aziz Ki.
Baada ya wao kuondoka miti ya vivuli, ukabakia mti wake ambao unatakiwa utoe vivuli kwa wengine.
Yeah.
Karim Benzema alichukua mpaka Ballon d'Or kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Hivyo hivyo kwa Aziz Ki, baada ya kivuli cha Mayele kuondoka, unaona sasa anasimama yeye kama mti ambao ndo kila mtu pale Young Africans alikuwa anauona kama mti wa viti viwili, mti wa kuchuma matunda na mti wa kukaa chini wakati wa jua kwa ajili ya kivuli.
Ndio.
Kwa mabao yake 21 yanakufikirisha Bwana Cisco, kwa sababu mabao 21 na assist 8 inaonyesha kashashiriki katika mabao takriban 26.
Mabao 29.
I mean 29.
Yes. Yeah.
Thank you so much. 29, lakini kumbuka leo ulikuwa ni mchezo wake wa 27.
Okay.
Maanake involvement yake kwa maana ya mchango wake wa magoli, goal contributions per game, maanake mchango wa mabao kwa mechi ameshazidi idadi hiyo.
Yeah.
Ilikuwa inatokea kwa kina Cristiano, kina Messi kwenye ligi ambazo zimepiga hatua na facility vitendea kazi ni bora. Leo kwenye ligi yetu mtu amecheza michezo yake 27 kati ya 30, ana mabao 29, amezidi mpaka idadi ile ya mechi kwenye idadi yake ya mabao na mjumuisho wake.
20 na ndio.
Ndio maana zile tetesi zilivyokuwa zikiwataja kina Mamelodi Sundowns, akina National Ahly, akina Esperance Sportive na
Yeah. Na juzi tu FAR Rabat amethibitisha anamtaka dola 500,000, dola 700,000 anaweka.
imagine wamezidi ile ambayo management ilitaka.
Hatari. Inataka kutoka Yanga.
Inakuonyesha nini? Inakuonyesha ubora wa Aziz Ki msimu huu.
Ndio. Okay.
Hakuna doubt yoyote. Nilikuwa nawaza hii vita ya hawa wawili kwenye idadi ya magoli, watu walikuwa wanajiuliza, je, wangefungana nini ambacho kingetazama?
Ndio.
Wangefungana mabao, kwa maana labda wote wangemaliza mabao 19. Cha kwanza kilikuwa kinatazamwa idadi ya penalty ulizopiga.
Ndio Moro.
Mwenye penalty chache alikuwa anatazamwa kuwa ndio atabeba kiatu. Baada ya hapo, kama mngekuwa mmelingana vyote, ilikuwa inatazama mabao ambao umefunga ugenini. Mpaka tunakwenda mitamboni kabla ya michezo hii ya mwisho, Azizi alikuwa amefunga ugenini mabao 7. Sivyo?
Yeah.
Faisal alikuwa amefunga mabao 6. Imagine Fei amefunga ugenini leo Geita, anakuwa amemfikia Azizi kwenye mabao ambao amefunga ugenini. Kwa so far Fei katika mabao 19 amepiga mabao 7 ugenini, 12 nyumbani.
Yeah.
Wakati Aziz Ki kwenye mabao yake 21, 7 amepiga ugenini, 14 nyumbani. Ambapo pia hayo matatu mengine ni aliyoyafunga leo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni miongoni mwa vita ambazo zilikuwa zina msisimko na mvuto wa aina yake.
Yes.
Lakini Aziz Ki, kijana kutoka Ouagadougou, mwenye makuzi mengi sana pale Ivory Coast. Mama nafikiri mwa Ivory Coast, baba ndo Burkinabe.
Yes.
Unaona anakwenda kupunguza basi huo mjadala ambao ungeweza ukaibuka kama msimu uliopita Fiston pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini ukitazama haraka haraka Cisco, Azizi amekosa, I mean Faisal amekosa kiatu.
Yeah.
Azizi ameshakuwa top scorer wa msimu.
Ndio.
Hivi kutakuwa kuna dhambi kama Azizi tayari kashakuwa top scorer kwenye MVP wa ligi? Unahisi ni Azizi au Fei?
MVP. Faisali.
Unaanza kubalance, eh? Unaogopa wananchi.
To balance kwa performance yake Faisali, nikwambie tu kweli Muro.
Ila kwa performance ambayo ameonyesha ya naam.
Umeelewa vizuri, sisi wa Tanzania tunawekeza nguvu nyingi sana kwenye Simba na Yanga.
Ya kabisa.
Mfano mfupi, umeelewa vizuri?
Ya naam.
Unajua hata watazamaji kuna wakati wanakuambia kwa nini Simba Yanga? Wewe mtazamaji anakuambia Simba Yanga, ukizisema stori za Mtibwa hapa, kwa nini Mtibwa anashuka daraja?
Ya. Ya.
Uenda ukaangalia watu wanne.
Uko sahihi.
Umeelewa vizuri?
Nakubaliana na wewe. Na Mtibwa mbali, Azam tu ambao inacheza Champions League msimu ujao.
Huyo huyo na ndio nakwambia Azam anacheza fainali na Yanga, lakini uizungumzie tu Azam yenyewe bila kumhusisha Simba wala Yanga, utatazama na watu 20.
Ya. Naam. Ya.
Umeelewa vizuri?
Ya.
Na ndio maana hiki huenda
Ile ukiweka chupa ya chai tu kwenye page yako ama kwenye channel yetu, ina nembo tu ya Simba au Yanga, ile chupa ya chai inaweza ikatazamwa hata na watu 2000.
alafu ya Simba au Yanga kila mtu ataangalia na nini. Very sure. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata Faisali watu hawajawekeza nguvu kubwa sana kwenye kumtazama.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hata huenda details zake wanazo tu za mabao, Lakini hawajaangalia ule ubora wake akiwa uwanjani, ndio maana inaweza kawa shida kuelewa. Lakini kwangu mimi Faisal ana deserve kuwa MVP.
Ana deserve kwa sababu pia Azam FC walishiriki michuano ya kimataifa ya Champions League.
Yeah.
Wamekuwa wakishiriki hata shirikisho, hata msimu uliopita walicheza michuano ya shirikisho, wakaishia hatua za awali. Lakini kwa maana ya ile Champions League mara mwisho ni msimu wa 14 15 baada ya kuwa mabingwa msimu wa 13 14.
Yes.
Kwa yeye ni miongoni mwa watu ambao wamerudisha zile ndoto na pesa iliyowekezwa kwake plus yule mgogoro ambao ulikuwepo kati ya Young Africans na yeye, kwa sababu Azam baadaye ndo alikuja kuibuka kwamba baada ya vurugu mechi zile, sasa bwana, kumbe ndo sisi tulikuwa nyuma bana, tunamchukua. Lakini unaweza ukaona amelipa kila kitu ambacho kilikuwa nyuma yake, na kwa sababu vita imeamuliwa mwishoni mwa msimu, bado shabiki anaweza akamwambia MVP Azizi, top scorer Azizi, lakini kwa maana ile tu kuweka uungwana, unatamani kuona Faisal ni MVP wa msimu.
Ndio.
Aziz Ki tayari ameshajispecify kwamba ni top scorer, lakini pia hakuna kikosi cha wadau wapenzi wa michezo, kikosi bora cha msimu, hawa watu wawili wakashindwa kupenya.
Ndio.
So bravo Aziz Ki, bravo Faisal, lakini top standard ya Azizi ya msimu huu is what a performance.
Okay.
Kama unasema mpaka FAR Rabat wamehusishwa, yupo kocha wake wa msimu uliopita Nabi.
Yeah, Nasri Nabi, yes.
E bwana, tuseme tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini.
Nyama ziko chini. Ndio, wakati tunaendelea kula mtoli kweli kweli, na mtori mzuri, si mtori tu bali mambo ni mazuri kweli kweli, na wewe pia endelea kufurahia kutoka SJ Motors. Ni mabingwa hawa wa kuuza lakini pia kukopesha pikipiki aina zote, zinapatikana kwa gharama nafuu kweli kweli. Kwa nini uteseke kwenda kukopa pikipiki kwa mapesa mengi? Unatanguliza 400,000, 500,000, alafu bado unarejesha zaidi ya milioni 4 mwaka mzima. Bana, hii sio sawasawa. Na wewe kijana unafurahia, achana kufurahia vitu vya kukuumiza. Njoo tukupe maisha, sio kukuumiza bwana. Unapata pikipiki mpya kwa gharama nafuu kweli kweli, lakini kama unahitaji kwa ajili ya mkopo, sisi masharti yetu ni madogo sana. Kwanza jitafute tuone una nia. Kama una nia, unatanguliza nusu ya fedha ambayo inatakiwa ununulie pikipiki, alafu baada ya hapo nyingine utailipa kidogo kidogo ndani ya miezi 6. Mkataba wetu haise ni rafiki mno kwa yeyote yule, lakini ziko pikipiki used ambazo watu walishindwa kwenye kuendesha mikataba, zinapatikana kuanzia 500,000 na kuendelea. Gharama yetu hiyo ni kwa ajili ya wewe kumiliki chuma yako bwana, ujiajiri mwenyewe. Wanasema SJ Motors ni humu tu, ndio msemo wao hivyo. Lakini wacha nikwambie, piga simu nambari 0782 055 044, ni 0782 055 044 kwa mawasiliano zaidi ili uweze kumiliki chuma yako, alafu mwendo wa umu tu. Godlisten MURO bwana Aziz Ki, kwa jinsi ambavyo anahusishwa na hizi tetesi na mahela mengi anatajwa tajwa hapa, mfungaji bora pia, na mechi ya mwisho tamtangaza sana, idadi kubwa mabao 3.
Naam.
Wewe labda ndo kama unakuwa kwenye management ya Stephane Aziz Ki, Yanga na malengo makubwa, lakini anahusishwa na timu kubwa ikiwemo hiyo FAR Rabat, Mamelodi. Mtazamo wako, ungemwacha Mamba aendelee kutimiza malengo yake na Yanga ama angetimua mbele?
Tuiache hapa au tuiweke kiporo kwenye tetesi?
Tugonge tetesi.
Tuiweke kiporo, maanake wakae mkao wa kula, inakuja.
Ndio. Hiyo inakuja hii. Bwana, hiko ni kionjo tu cha shughuli inayofuata, maana ni nzito kweli kweli. Jina langu naitwa Nicholas John Godlisten MURO, huyo chambuzi la kafu kweli kweli kwenye viwango na ubora, ametulia hivyo na mengi umepata kusikia kutoka kwake. Nyuma ya kamera ni Brian James. Mpaka wakati mwingine, itoshe kusema alamsek.